Katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani, balozi wa mazingira Ahidi Sinene amesema suala la uchafuzi wa mazingira, ukataji miti au utupaji taka hovyo ni dhambi kubwa kama dhambi nyingine, na kuwataka wananchi kutofumbia macho endapo atatokea mtu kufanya vitendo hivyo.
Wewe ni mtenda dhambi kama mtenda dhambi mwingine, sawa sawa na mbakaji tu, mwizi, muongo na kadhalika. Kwa hiyo jitahidi sana kutunza nini? Mazingira. Ukiona kuna mtu anaharibu mazingira, aidha kwa kutupa taka hovyo au kukata miti au kuona thamani ya kitu tulichokifanya leo hakijaonekana kwenye jamii, anaona mtu mwingine anaharibu mazingira na muacha tu ili rasi au dasi aje amwambie, huyo bado ana shida. Lakini sisi ni wazalendo katika mazingira na tuwe wazalendo kindakindaki kama yule hivi CCM alivyoongea, kutunza mazingira. Ninaomba tutumie nafasi hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupewa tuzo ya kiulimwengu juu ya utunzaji wa mazingira, juu ya namna ya kutumia nishati safi. Hassan amekuwa kinara cha Afrika nzima, lakini kiulimwengu ametuheshimisha sana Watanzania. Sasa mwenzangu na mimi, usiwe sababu ya kuharibu mazingira. Kama maelekezo, matamko ya serikali yamefanyika, alafu mimi na wewe ni nani tusiweze kutunza haya mazingira?
Mbali na hilo, balozi amebainisha kuwa wananchi wa mkoa wa Mara wamefikishiwa huduma ya elimu juu ya matumizi bora ya nishati ya kupikia, kwa kuwa nishati safi inaondoa matatizo mengi ikiwemo magonjwa.
Tija ya kongamano hili linaenda kuleta taswira mpya na iliyobeba tamko la serikali, imebeba lengo kuu la serikali, lakini imebeba dhamira ya serikali ya kutumia nishati safi na salama ya kupikia kwa wananchi wote wa mkoa huu, lakini kwa wanafunzi hawa na wanajamii walioshiriki wataenda kupeleka hii elimu kwa jamii nyingine huko vijijini na mijini kwamba nishati safi ya kupikia ni nishati ambayo inatuondolea matatizo mengi ikiwemo matatizo ya ugonjwa, lakini pia watu wa utafiti wamesema hii nishati inaitwa tungamo taka inasababisha hadi wamama wajawazito kuharibu mimba zao, kuharibu afya. Kwa hiyo kuna athari nyingi za kimazingira, lakini kuna athari za kijamii, kuna athari za kiuchumi, lakini kuna athari pia za kiafya kwa kutumia nishati zisizo safi. Kwa hiyo kwa kupitia kongamano hili wataenda kueleza umuhimu wa kutumia nishati safi, wenzetu wametumia wamefika wapi, na sisi tunaweza hadi ifikapo 2034 Tanzania itakuwa ina 80% ya Watanzania wote kutumia nishati safi na salama, kwa sababu tutakuwa tumepata awareness, wananchi wamepata uelewa na weledi wa kutumia nishati. Kwa kweli matumizi ya nishati sio safi kama kuni, mkaa na watu wanaokata miti kwa nishati mbalimbali inaathiri pakubwa sana mazingira. Takribani hekari 469,000 za miti inafyekwa kwa ajili ya kuchoma mkaa, ya kupikia kwa ajili ya kuni. Sasa utakuta tani 10 hadi 12 kwa mwaka zinakatwa za magogo, zinakatwa kwa ajili ya kuandaa tani moja tu ya mkaa. Utaona jinsi mkaa ulivyo gharama, unafyeka tani 10 za magogo, unaandaa tani moja ya nini? Ya mkaa. Nayo huo mkaa unaoenda kutupatia magonjwa mbalimbali. Imekadiriwa watu 33 kwa kila mwaka wanafariki kwa sababu ya matumizi ya kuni na mkaa. Hivyo kuna athari kubwa mno katika mazingira kwa kutumia nishati isiyo safi ikiwemo Mkaa, kuni na mambo mengine kama kuchoma, kuokota kuni na kuzichoma.